Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, nakukaribisha.
Juzi, UN.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Kama kawaida, hiki ni kipindi ambacho kinakupatia ufahamu wa jinsi ya mambo yanavyoendelea kujiri kitaifa na pia kimataifa. Leo tupo nao wageni studioni. Wiki jana pia tulikuwa na wageni wengine kwenye studio hapa, wakatupa ufahamu zaidi kuhusiana na mengi ambayo yanazidi kuendelea. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunataka tuweze kuungana na wageni wengine studioni. Singependa kuweza kuwatambua ama wanasema kuandikia mate na wino upo, tayari wako studioni. Nitakuwa nawapatia nafasi hii waweze kujitambulisha, lakini wewe pia ukiwa na swali nitakuwa nakupatia fursa kwenye nambari ambayo ipo kwenye runinga yako. Unaweza ukauliza swali lolote kuhusiana na wageni wangu, lakini kabla hujauliza swali ni vyema tuweze kufahamu, je, wanahusika na nini na wametokea wapi? Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Allan Kiplagat Mitei, CEO wa Skyline Sacco Society Limited. Karibuni.
Okay, upande wa pili.
Asante sana, watazamaji. Kwa majina ni Steven Ruto, in charge of business development and marketing katika Skyline Sacco.
Okay. Mpenzi mtazamaji, wamesema majina yao, wanakoondokea, na sasa tunataka tuingie moja kwa moja kwenye mazungumzo. Nikianza naye Mitei ambaye amesema kwamba ndiye msimamizi mkuu wa Skyline Sacco. Labda Skyline Sacco ilianza mwaka upi na ilianza wakati gani?
Asante sana. Skyline Sacco ilianza mwaka wa 1989. Haswa ilikuwa registered ikiwa Baringo Farmers Sacco. Hapo baadaye tulibadilisha jina ikuwe Skyline Sacco ili tuwahudumie wanachama kutoka eneo mbalimbali, haswa eneo zingine ya Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nakuru na hata kaunti zingine kwa hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo Skyline Sacco imeenea. Head office iko upande wa Eldama Ravine. Lakini tumeweza kuwafikia wanachama wengine kutoka kaunti zingine kama Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Nakuru, Baringo na hata Nandi County. Kwa sasa wanachama waanzilishi ni wakulima. Hawa wakulima sana sana walikuwa wakifanya kazi ya dairy farming. Lakini tuliweza kupanua na tukapata wateja kutoka kilimo mbalimbali kama chai, kahawa, horticulture na zingine. Kwa hivyo waanzilishi ya Skyline Sacco ni wanachama ambao ni wakulima. But after a while tumeweza kuwa encourage wanachama wengine waingie kama wanaopata mishahara, wafanyibiashara, institutions zingine. Kwa hivyo tumeweza ku accommodate community at large ili Skyline Sacco i grow. Mpaka sasa Skyline iko na matawi 12. Wanachama tulianza na 162, lakini kwa sasa tuko na wanachama zaidi ya 84,000. Yeah, so Skyline Sacco is a place to be as a member, na ni mahali unaweza kuwa kimaendeleo kama biashara ama kilimo and any other economic activity. Kwa hivyo nawakaribisha wote Skyline Sacco.
Naam, asante sana. Umeweza kuzungumzia kuhusiana na wakati ambapo Skyline Sacco iliweza kuanza. Labda ndugu utakuwa unatusaidia pia, manake Sacco tunajua kwamba kuna Sacco nyingi, Sacco za aina tofauti, lakini kuna mtu pale nyumbani ambaye anajiuliza mbona niingie katika Skyline Sacco? Tofauti ya Skyline Sacco labda na Sacco zingine ni ipi?
Ivan, asante. Kwanza, hii SACCO inafanya kazi kama benki yeyote nchini Kenya. Iko licensed na SASRA. SASRA ni body yenye wana control all SACCOs. Wa make sure at any time SACCOs zinaendeshwa vizuri, zinafanya kazi vizuri, zinahudumia wanachama vizuri, wanapeana dividends vizuri. So wakati tulikuwa licensed, we are now allowed kuchukua deposit kutoka kwa wananchi. Waleta pesa, wakuje wachukue. Tunafanya massive recruitment of members. Tunaenda kwa wanachama, tunawafungulia accounts, wanaweka pesa zao, wanaendelea kuziweka, wanaweka investment kenye tunaita shares. So watu wanajenga. Skyline is owned by members. Ni ya members wenyewe. So wanaweka shares yao, mpaka wa sasa wameweza kuweka their investments. Wamejenga hata manyumba saa hizi ya wakulima wenyewe. So wako na a lot of investments. From there wanaomba loans. Wanaweza chukua loans zao kwa ile riba ya chini sana. Na wanaendelea kuchukua loans na kuzilipa at their own, kwa ile uwezo wao. Kama ni wafanyikazi, tunawapea loans kulingana na uwezo wao wa mshahara. Kama ni wafanyabiashara, wakulima, wale wa maziwa, wote. So the difference between Skyline and maybe other institutions is that this one is purely owned by the members. Wakulima wale wa maziwa, wale wa kahawa, wale wa chai, wale wa mahindi kwa eneo la huku upande wa Marigat irrigation schemes, kila mtu ni member na anaingia, ana invest, then kutoka hapo yeye ni mwenyewe. Baada ya kila mwaka anapata dividends ya ile investment yake.
Okay, tukija ndugu Mitei, tumeweza kupata kwamba watu wanapata fursa ya kuweza kuja wakachukua zile loans, na kuna jambo ambalo wengi mtu anaweza akakuja akachukua loan alafu je, mnafuatilia mjue anapochukua loan hii inaenda kumsaidia ama nyinyi mradi mtu amekuja loan basi akishapewa anachofanyia hela hizo basi sio shughuli yenu? Labda kama Skyline mnasaidia vipi kwamba unapochukua loan ikusaidie katika jambo ambalo unataka kufanya?
Asante sana Ivan. Tukiongea kuhusu SACCO, kazi ya SACCO ni kufanya savings and credit ama kuweka pesa ili kupeana mikopo kwa wanachama. Hiyo ni kazi ya SACCO. Na unajua the first you have to do the first thing right. Na hiyo the first thing right is to kuwaelimisha wanachama kwanza. Wanapoingia Skyline SACCO, tuko na products nyingi sana. Na unapoingia Skyline tunakuelekeza vizuri. Tunakuambia ukiwa mwanachama ambaye anafanya kazi ya ukulima, product yako ni hii, na unaenda namna hii, unaanza kusave pesa zako mpaka ikifika maybe miezi 4, unaweza pewa mikopo mara tatu ama mara mbili kulingana na mapato yako. Kama unafanya kama umeajiriwa, tunaweza kukupea loans yenye inaambatana na mshahara yako. Kama wewe ni mtu wa biashara, tunakuelekeza kabisa, tunakuambia hii biashara yako inafaa usave namna hii na upewe pesa namna gani. Tuko hata na mashule kama private schools ya ECDs na kadhalika. Wao wanafanya kazi kwa miezi 3 kila term. Na kwa product zao tumetengeneza in such a way ikiisha hiyo miezi 3 wanaweza kulipa installment moja, na ikienda hiyo nyingine inaenda installment nyingine. Kwa hivyo Skyline tumetengeneza products zetu kulingana na economic activity ya kila mwanachama. Na hivyo basi ku default actually inaanzia wakati ama kukosa kulipa mikopo Inaanzia wakati unafanya recruitment. When you do it wrongfully, utapata wanachama ambao wamejiunga na SACCO bila mwelekeo. Kwa hivyo sisi haswa tunang'ang'ana ama tunapambana na wanachama ambao wanaingia in the right way the first time. Ndio wakipata mikopo wanalipa vizuri. Hapo sisemi ya kuwa kuna wenye wanaweza kosa kulipa mikopo. Wakichelewa kulipa mikopo, tunawa encourage ama tunawakaribia na tunaweza kujua shida zao ni nini. Na kwa hii movement ya SACCO, kuna njia mingi sana ya ku create your touch na customer ama mwanachama such that unaweza kuelewa shida yake ni nini, na kuna njia mingi sana ya kurekebisha yeye ili apate kulipa mikopo yake vizuri. So kwa Skyline, kila mwanachama anaweza kulipa mikopo vizuri vile alielekezwa alipo jiunga na SACCO.
Okay. Kuna swala ambalo pia nataka tuweze kuangazia ambapo amezungumzia kuhusiana na aina ya mikopo ambayo inapeanwa, na kuna wale ambao wanaweza wakasema kwamba mimi ninahitaji kitu kama pikipiki na sio pesa ambazo ninahitaji. Labda katika Skyline, mbali na fedha, je, mnaweza mkapeana mikopo kwa njia nyingine? Kwa mfano mimi nije nichukue ng'ombe, mimi niwe nahitaji pikipiki, ama lazima mkopo ambao nitachukua iwe ni pesa? Labda kwa upande wako nasemaje?
Okay, asante sana. Tuko na loans za aina mingi. Nafikiri tumetaja tu baadhi ya hizo loans. Tuko na za kila kikundi. Kama ni wafanyabiashara, tuko na loans zao. Na kutoka hapo tuko na ile tunaita asset financing. Say that wewe leo ukitaka pikipiki, sisi tumeenda kwa wale wanauza pikipiki na tumenegotiate bei mzuri sana ya wafanyikazi wetu ama wale wanataka pikipiki. So tuko nazo, tuko na all categories, kama ni pikipiki, kama ni gas, kama ni all these other items, kama ni ile mashine ya kukata chakula, ya kuenda kuspray shamba, tuko na all these things. But si ati tuko na store ya kuweka. Tuna liaise tu na the suppliers. So once wewe umekuja unasema nataka TV, we just tunaitisha kutoka kwa ule mtu tumempea hiyo kazi au supply at a very good price, wholesale price, kwa sababu tunanunua mingi at the same time. Now that we have 12 branches, so unaweza pata 10 kwa every branch wanataka TV. So that means ni around 120 TVs tutahitaji at the same time. So tunapeana all these assets that somebody needs because we have that product. When we are developing our products, Ivan, tunaenda kwa wanachama, tunaangalia their need. Hawa watu wa area hii wanahitaji nini? Unaona hawa watu ni wale watu wako na chai. Then what you do, mnaongea, you agree on the best terms for them to wachukue mkopo na warudishe, including hawa watu wa pikipiki. We went, sit down and discuss. So ile product inatoka ni ile wao wenyewe wameapprove na wanaona it is the best for them. So we have products for all of us, and in case we go to a field mahali hatuna products of that kind, we sit down with the locals, discuss and come up with the best product for them.
Okay.
Yes.
Ni jambo nzuri sana mpenzi mtazamaji, anasema kwamba Skyline Sacco wako hapa kuhakikisha kwamba ni katika hali ya kuimarisha maisha yako, maanake wanasema wanakupa kile ambacho wewe unahitaji. Wapo hapa watakuwa wanatufahamisha pia tunaweza tukafanya vipi ili tuweze kujiunga na Skyline Sacco na wako wapi, alafu itakuwa vizuri wewe ambaye uko pale nyumbani pia unaweza ukajiunga nao. Nikija kwako Mitei, kuna swala ambalo ameweza kuangazia kwamba wanaweza wakakupa kile ambacho unahitaji.
Na mimi nimekuja pale, nimechukua mkopo, nimeenda nimenunua pikipiki kwa mfano. Kwa bahati mbaya ikawa kwamba pikipiki hiyo ikapotea, ama nimeenda nikachukua mkopo nikanunua ng'ombe, ng'ombe akafariki. Je, kama Skyline Sacco, endapo mtu amenunua kitu fulani kutokana na mkopo na kitu hicho kwa bahati mbaya kikawa kwamba hakipo, je, mnaweza mkamsaidia vipi mtu kama huyo?
Asante Bwana Ivan. Skyline Sacco ina arm ya risk management. Na ukichukua mikopo kama management ya Skyline, hata sisi tunataka kujua ya kuwa ama kukuweka in a position ya kuwa you are not exposed to so many risks. Na unapochukua mikopo tunakupea insurance. First tunakukatia insurance yenye inaitwa life insurance, ambapo maybe mwanachama ambaye tumempea loan aage kwa bahati mbaya, hatutaweza kwenda kwa familia kudai. Tuna insurance itaingilia kati na italipa hiyo mikopo yote. Kama tumekufinance kama asset kama pikipiki, lori, gari, insurance iko tena. Tunakatia insurance ya hizo assets including animals kama ng'ombe. Tunakukatia insurance na ng'ombe akiaga ama gari ipate accident ile imekuwa written off, actually tunaitisha tu compensation from insurance na you will be reinstated to the same level where you were before. Kwa hivyo hiyo ni mikakati yenye tumechukua ili tusikuwe na shida unapolipa mikopo yako. Skyline Sacco nataka niseme tuko na back office ama back office service activity. Hiyo ni ile njia ya kupea wewe mikopo. Na tuko na front office. Yeah? Front office ni ya kudeal na maneno ya banking services. So Skyline tumeeleza zaidi kwa kina kuhusu maneno ya mikopo. Lakini ukienda kwa front office tunaweza kukuwekea pesa zako kama mwananchi. Na unapohitaji wakati wowote unaweza pewa hizo pesa zako zote bila notice. Yeah, kwa hivyo ni mzuri sana kwa wanachama wetu waweke pesa zao Skyline, wasiweke kwa makodoro zao kwa nyumbani ama mifuko yao nyumbani, walete Skyline ili tuwawekee na wanapohitaji tutawapea kwa wakati. Na hata usipotaka kuja Skyline physically, unaweza tumia simu yako kuweka pesa zako Skyline na utoe wakati wowote. Hata ukiwa na ile simu ndogo ile ya kitambo, unaweza tumia kuaccess pesa zako kwa Skyline ama kuweka kwa Skyline. So unapotaka kufikia hizi pesa zako, una dial *879# and then utapata menu hapo yenye inakuelekeza kama unataka kuweka pesa ama kutoa, ama utoe pesa yako yenye iko account na ulipie airtime ama ulipie pay bill, ya, ununulie vitu kwa duka na kadhalika. Kwa hivyo it's accessible, you can access your funds anytime. Another channel ni ile tuko na ile debit card inaitwa Skyline Verve Card. Hiyo unaweza shopia kwa any supermarket yenye iko na POS machines na unaweza tolea pesa zako kwa ATM yoyote kwa hii nchi yetu ya Kenya. Unaweza tumia KCB ATM zote, unaweza tumia Family Bank, DT Bank, name them, so many channels. Kwa hivyo kufikia pesa zako ukishaweka Skyline ni iko kwa urahisi sana. Unaweza fikia kwa njia mingi sana kwa Skyline. Kwa hivyo nataka tu niwa encourage wanachama wetu wajiunge na sisi, na kwa hakika services tutakupea yenye utafurahia. Na I'm sure hata marafiki zenu, mafamilia mutaweza kuwaleta Skyline Sacco. Head office ya Skyline nimesema iko Eldama Ravine. Na matawi zingine yenye iko hapa karibu na Eldoret ni hapa Flux. Ukiingia Flux Town utakuta branch yetu moja iko pale. Na ukiwa upande wa Nandi unaenda Kapsabet KCB building utakuta branch ya Skyline Sacco, utaweza Hudumiwa pale bila shida. Unapofungua account ama unapoingia Skyline Sacco, hatuhitaji vitu nyingi sana. Unakuja tu na ID yako ama kitambulisho yako, na unapofika pale tutachukua picha yako na tutaweza kukupea fomu yenye utajaza ya kuwa umesajiliwa kuwa member Skyline, na tunakupea kadi. Hatutahitaji uweke minimum deposits vile inakuanga hata kwa kwingine. And that is a unique thing kwa Skyline Sacco. Unapoingia pale, be sure ya kuwa utakuwa na account yako, utaelekezwa vizuri, utaelimishwa vile utatumia account yako, na kwa hakika utafurahia. Yeye amesema unaweza fanya kama bank, Skyline inaweza kuwa kama benki nyingine. Nasema Skyline is far ahead of so many financial institutions. Kwa sababu unapoingia pale hata check yako yenye utatumia kulipia creditors yako utapewa, uta apply na ni affordable. Na unaweza pea any creditor hiyo check yako na anaweza kuwa cleared kwa any bank in this country. So Skyline, apart from the normal banking services, unaweza pata kila kitu kwa hiyo sacco. So na wasihi wanachama wetu ama potential members, karibuni Skyline, it's a best place to be.
Okay. Muda usio mrefu atakuwa anatupasha tunaweza tukafanya vipi kama ni kufika afisini ama pia tunaweza tukafanya vipi endapo tuko mbali, wale ambao wako katika maeneo haya ya Eldoret ama Ravine kule, atakuwa anatupasha. Labda uweze, najua wewe pia una jambo ambalo ungependa kuongezea tu kuhusiana na Skyline Sacco, lakini pia unapojiandaa kuweza kuongezea, pia kuna wale ambao tunakuja kama kikundi, tunaingia pale kama kikundi, tunaweka pesa zetu, alivyosema kwamba tunaweza tukaweka pesa zetu ili ziwe salama, lakini tunakuwa na mtafaruko, tunakuwa na kutoelewana baina yetu. Je, tunaweza tukafanya vipi? Ama mmoja wetu akaingia na kuweza kutaka kuvuruga na kuchukua hela, labda mnaweza mkasaidia vipi kama ni kikundi ambacho kinavurugana?
Okay, Ivan, asante kwa hiyo. Kwanza vikundi tunazikaribisha sana. Tunafanya kazi pamoja na wao, tunawasaidia waweze kujiinua. Ya pili ni kwamba kuna controls in the system of microcredit. We have enough controls. Ya kwanza, wakati wanachama wanasema tumeungana, tunafungua account, kwanza wawe na registration certificate from the social service or whichever authority wenye wanatumia, kama ni hizo zingine zote, wawe na registration certificate. Number two, wawe na bylaws ya kikundi yenye inawaguide. Number three, wawe na minutes yenye wamekaa chini wamekubaliana kwamba tunataka kuwa na account katika Skyline Sacco. Alafu kutoka hapo wanatuletea, wanakuja wanajaza form, kuna wanaleta ID copy originals, and then tunatoa copies, tunawapiga picha, tunawafungulia account. Kwa hiyo account kuna mandates, kwa instructions kwamba hii account itakuwa ikiendeshwa hivi. Vile umeuliza, in case of any kusozana kwa kikundi, it is always good to refer to the authority. Kama ni social service na kama members wako na shida, they only report. Sisi tutaweza kuweka caution kwa hiyo account and then wataenda to the authority waweze kukuwa cleared, wapewe the direction. Pia sisi tutapewa direction kwamba kutoka leo kama kuna any change of management, kama kuna any change of anything, so watatuletea, then we change according to vile wameagree na the authority. So we don't have any other mandate ya kupea members hawa wengine wenye wamesosana na hawa fedha kutoka kwa account ya wengine. Hapana, lazima tufuate the correct channel vile our CEO alikuwa amesema, we started right so that hapo mbeleni tusiende mpaka tukaharibika. Tuko na namba ya ofisi yetu ambayo ni 0717 594 084, 0717 594 084.
Kwa wale wangependa pia kuwasiliana na sisi, wanaweza tumia info@skylinesacco.com ama kwa website www.skylinesacco.com ama kwa Facebook wanaweza tafuta Skyline Sacco Society Limited. Asante.
Okay, thank you. Naona mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, nitakuwa nampatia Bwana Mitei pia nafasi dakika moja, tugawane moja moja, aweze kutupa kauli yake ya mwisho, na kama kuna jambo la kuongezea itakuwa vizuri, kisha tutakuwa tunamalizia.
Asante sana Ivan. Yangu tu ni kuwashukuru watazamaji wetu na kuwakaribisha kwa Skyline Sacco wakati wowote ule unapotaka services ya Skyline. Hata service ya M-Pesa iko Skyline. Kwa hivyo nataka niwakaribishe wote. Unapoingia pale utapata wafanyikazi wenye wamechangamka sana na wanapenda kuongelesha wanachama vizuri sana. Kwa hivyo nataka tu niwakaribishe, karibuni Skyline Sacco. Asante.
Labda tu sekunde moja, ni mikakati gani umeweka kuhakikisha kwamba isije kafika mahali, maanake tumeona sacco zingine zinakuja alafu kesho inasemekana kwamba hata hela za watu hazipo. Labda ni mkakati gani ambao umeweka kuhakikisha kwamba Skyline Sacco inaendelea kudumu?
Okay, asante sana Ivan. Skyline Sacco, Bwana Steven amewaambia imeweza kufanya hii kazi kwa miaka mingi sana from mwaka wa 1989. Na vile SASRA iliingilia kati, tumeona kwa Skyline imetoa mwelekeo mzuri sana. Na kila siku ama kila wakati regulator inajaribu kuangalia all ratios, prudential ratios ya kumanage sacco. Na nataka niwaambie kuwa kwa sababu ya good management ya Skyline Sacco, tumeweza kumaintain the prudential standards ya financial management since the year 2011 mpaka wa sasa. Na hata hivyo Sacco imeweza kugrow mara saba tangu the year 2011. Hiyo inamaanisha ya kuwa tuko na mwelekeo bora na hatujawahi kuomba pesa kwingine ili tusaidie ku bring up the ratios ya Skyline. Tumeweza kutumia pesa zetu na kumanage pesa zetu na kuhakikisha kuwa mwanachama yeyote ambaye anataka pesa zake anaifikia bila shida yote. Kwa hivyo ile minimum ratios tuna attain na tuna make sure tumeinvest hii pesa ya wanachama vizuri na tunaweza pata wakati wowote na tupate kuwapea wanachama returns ile mzuri. In fact, kama last year tuliwapea 15% dividends, dividend rate ya 15%, which has not been there in this country in all the SACCOs. Kwa hivyo I want to assure you that Skyline is there to stay, is very strong, it has good management and it is there at your service. Karibuni sana.
What a way, njia nzuri zaidi ya kuweza kutamatisha, manake kuna wale ambao wangekuwa na wasiwasi itakuwaje, labda tutaingia katika Skyline Sacco alafu kesho tusikie kwamba Sacco haipo. Ametuhakikishia kwamba ipo na imekuwepo kwa miaka yote, hivyo basi una uhakika kwamba unapojiunga na Skyline Sacco leo, basi una uhakika kwamba unaweza ukapata hela zako bila kuwa na tashwishi yoyote. Amesema unaweza ukaipata kupitia simu yako. Imagine, yani kwamba wamekuwekea tu, unaweza ukaichukua wakati wowote. Kwa hivyo harakisha ijiunge na Skyline Sacco walivyosema, na utaona kwamba maisha yanakuwa mazuri, maanake wako hapa kuhakikisha kwamba kama ni biashara inazidi kunawiri. Sina la ziada, nasema asante sana kwa wote ambao tumeandamana nao. Vipindi zaidi vipo vinaendelea kujiri na ni vya baraka tena sana. Kutoka kwangu Ivan Vodoi na kuaga nikisema kwamba uwe na usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wote, lakini majaliwa tutakutana tena kwenye Jukwaa la Gumzo. Kwa sasa Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Bye bye for now. Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, nakukaribisha.
Juzi UN